Kati ya mwanamke na mwanaume hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Mwanamke ni bora katika eneo lake na mwanaume ni bora katika eneo lake. Yaani, gari ili iweze kutembea inahitaji tairi za mbele na za nyuma. Kwa hiyo tairi za mbele zikiondolewa, gari haiwezi kutembea, na tairi za nyuma zikiondolewa, gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo gari ili iweze kutembea inahitaji tairi za nyuma na mbele. Kwa hiyo hakuna tairi ambazo ni bora kuliko nyenzake, kwa sababu zikiondolewa hazifanyi kazi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayawezi kutokea katika huu ulimwengu bila mwanamke, lakini pia kuna mambo ambayo hayawezi kutokea katika ulimwengu bila mwanaume. Jamii, dini inafundisha kumdumaza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndio anafundishwa namna ya kumtii mwanaume wake, namna ya kumheshimu mwanaume wake, namna ya kumjali mwanaume wake. Lakini kiuhalisia inabidi mwanaume amheshimu mwanamke na mwanamke amheshimu mwanaume. Hawa watu inabidi waheshimiane. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa wanaheshimiana, ndiyo mambo yanazidi kwenda. Kwa hiyo ukiona mwanamke anatafuta kuwa juu zaidi ya mwenzake, anasababisha au analeta ufel katika maisha. Na ukiona mwanaume anatafuta kuwa juu ya mwenzake, mwanaume anatafuta ufel katika maisha. Kwa hiyo ili maisha yaweze kwenda, mwanamke na mwanaume inabidi washirikiane, waheshimiane. Basi hapo mambo yatakwenda.